Inspectors, Protocols, Kwenye sehemu zero, Heshima, stop.
Kauli mbiu ya Siku ya Sheria Tanzania mwaka huu mwaka 2025 ni Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inatutaka tueleze namna ambavyo taasisi zinazosimamia haki madai zinatekeleza au zinajipanga kutekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050.
TLS inajizatiti kusimamia maadili ya mawakili wote wanachama wake, kujenga uaminifu, confidence kwa umma kwamba masuala yote yanayoshughulika kwa weledi ya juu kabisa. Hatua hizi zote kutenda sambamba na kuendeleza kutoa elimu ya umma kuhusu msaada wa kisheria na masuala ya haki jinai, hususan juu ya haki za mtuhumiwa, dhamana, ushahidi pamoja na utaratibu za uendeshaji wa mashtaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na changamoto zinazowakabili mawakili wetu, ni wazi kwamba kama taifa bado kuna changamoto kubwa sana ya ardhi. Kumekuwa na migogoro mingi ya ardhi, malalamiko mengi sana kutoka wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi, ikiwemo wananchi kuondolewa katika maeneo yao ama ardhi yao ya asili.
Kuadhimisha Siku ya Sheria nchini. Siku hii huashiria kuanza rasmi kwa shughuli za kimahakama. Maadhimisho haya kila mwaka huongozwa na kauli mbiu. Katika wiki ya sheria mwaka huu wa 2025, mahakama na wadau waliongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii ndiyo itakuwa mwongozo wa mahakama katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka huu 2025 ili kufikia malengo yanayokusudiwa. Aidha, mahakama itaendelea kuzingatia misingi ya sheria na masuala mengine yote muhimu katika uendeshaji wa shughuli za kila siku za mahakama. Mheshimiwa Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa na ndugu wageni waalikwa, kauli mbiu ni mwongozo au uelekeo wa utendaji kazi wa mahakama. Hivyo basi ni muhimu kauli mbiu hiyo ieleweke kwa watumishi wa mahakama na kwa wadau wengine, kwa kuwa utendaji kazi wa mahakama hutegemea ushiriki wa wadau katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Serikali kwa mwaka huu wa fedha katika mkoa wa Rukwa, jumla bilioni 1.2 zimetengwa kwa ajili ya kujenga mahakama za mwanzo, mahakama ya mwanzo na Mbogo ambayo tunaisogeza pale mbele, na mkienda mtaona mabati yamezungushwa pale. Tunaendelea kujenga ile mahakama ili kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini iko mahakama ya mwanzo Kasanga na iko mahakama ya mwanzo na Manyele. Hii yote ni katika kusogeza huduma hizi za wananchi karibu, kwa sababu mahakama ni huduma kwa wananchi. Kwa hiyo na sisi serikali kwa kuendelea kushirikiana na mahakama, kwa maana serikali kuu, tunafanya hivyo. Zaidi ya bilioni 1.2 zimeletwa katika mahakama yenu kwa lengo la kujenga hizo mahakama za mwanzo.